Mwijaku leo umetoa statement ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Umemzungumzia Stephane Aziz Ki kwamba wazazi wake wote wamefariki, lakini watu wamejiuliza Mwijaku kajuaje? Kwa sababu Mwijaku ni mtu wa Simba moja, lakini pili hujawahi kuwa ukaribu huo labda na Stephane Aziz Ki. Umejuaje Mwijaku?
Sikaja kuoa. Mtu ukija kuoa, cha kwanza unauliza wazazi wako wako wapi, ndugu na jamaa zako wako wapi. Kaja kuoa ukikeni, mimi ni upande wa ukikeni. Kaja kubisha hodi, sawa eh? Kaulizwa. Lakini ukiachia hapo, mimi ni mtu wa karibu sana wa Engineer Hersi sana sana, he is my best friend, he is my mentor. Napenda anavyofanya, nimekuwa nikimfuatilia Engineer Hersi kwa sababu vile anavyovifanya ni vizuri kwa taifa hili. Kwa hiyo vitu vingi nikiwa na taharuki navyo namuuliza, kwani nilijuaje yule meneja wa Aziz Ki alimdhulumu Aziz Ki kwenye mkataba wake wa mwanzo? Wewe ulikuwa unajua?
Hapana, kumbe alimdhulumu.
Na ndio maana mkataba wa pili hajahusishwa. Ulimuona mkataba wa pili wa Aziz Ki aliosaini alihusishwa? Hajahusishwa. Alishapunguzwa na Aziz Ki. Kwa kuna vitu yule mama lazima apayuke kwa sababu ana hasira nyingi. Maokoto ya mkataba wa pili wa Aziz Ki hajahusika, mzigo umeingia moja kwa moja kwa Aziz Ki. Hakuna 10% wala 20% iliyoenda kwa sijui wakala au sijui nani, hapana, hamna cha meneja. Kwa hiyo yule mtu alikuwa na haki, na ni kweli mmoja kati ya watu ambao tunatakiwa muombee dua ni Aziz Ki.
Ngoja ngoja ndugu yangu, labda nikwambie kitu. Kaka, baba umezungumzia kitu kizuri sana. Tuachane na mambo ya Aziz Ki, tuje kwenye tuzo. Kuna stand up, unasema Asma, unasema Ndaro, wako vizuri. Na mimi nakubali sana. Wako vizuri.
Nimesema nawapenda.
Hata mimi napenda. Kuna malejendi wamo.
Hawajaniuliza sasa hawa.
Mimi kama mimi mwenyewe nina chembe chembe, na chembe chembe.
Wewe sio legend. Wewe sio mtu mzima.
Nina chembe chembe.
Sawa.
Mwijaku kuna miaka 28 kwenye
Kwenye game bado, kumbe bado kijana.
Na chembe chembe, kuna watoto wa miaka 3.
Bado.
Tuache masale.
Miaka 20 bado.
Ngoja, huyo Ndaro na miaka mingapi?
Sasa Ndaro ni watoto.
Ndio maana nimesema na chembe chembe za ulejendi.
Chembe chembe ya nini? Ya uzee? Legend bado.
Hivi unachukuliaje?
Ndio maana kuna watoto wa chuo unawachekesha. Juzi nilikwambia, unakumbuka tupo Dodoma. Kuna watoto wa chuo wanapenda lifestyle yako. Ulivaa viatu vya mkunyegere, unavijua vile. Nikakwambia hivi kuna mtoto nimekutana naye katoka Yudo anacheka. Ukiona unamchekesha mtoto wa Gen Z kizazi cha 2000, jua wewe sio mzee.
Kijana.
Kwa hiyo ukijiweka ukichemecheme na unakosea sana. Upasi kwa huko.
Kwa mfano ngoja. Fanya kama ndio ngoja. Mfano mlegendari waliokuweko kwenye tuzo. Legendari wako pendwa ni nani? Tu, kuna Mtanga, kuna Bambo, kuna Kingwendu, kuna nani?
Mimi ukiniambia Bambo nampenda.
Kuna Joti.
Kwa sababu Bambo wakati niko mkoani nilikuwa namfuatilia kwa jirani kwenda kuangalia TV.
Ndio.
Ilikuwa mambo hayo, ilikuwa sijui nini.
Mambo hayo.
Bambo nampenda, lakini nampenda Kingwendu alivyogombea ubunge akafeli. Kwa upande nikawa namfuatilia zaidi. Lakini nipo enjoy.
Kwa hapo ndio ulipo enjoy.
Na Joti nampenda, he is my love
Asante.
Okay, Mwijaku, bado maneno ni mengi kwenye mitandao ya kijamii.
one.
Swala hili la kina Aziz Ki pamoja na Mobeto, yule mama amekasirika sana, lakini pia unaonekana kuna upande huko umebezi kutetea.
Sasa utakasirika mtoto hujamzaa, hujaingia leba wewe, unakasirika vipi? Unajua ukasirika umeingia leba wewe. Yaani mimi hapa ni kuhusu Marichui, nikikasirika ni haki yangu. Ni jasho langu lile, nina haki kukasirika. Mimi nikakasirika na mtoto wa Nuba kakangu, au nikakasirika na mtoto wa mdogo wangu Asha, nikapambane mshipa unisimame, nitakuwa mpumbavu. Kasirika kwa jamu yako, kasirika kwa mtoto wako, kasirika kwa mtu ambaye wewe una mamlaka nayo. Jamani, kwenye maisha akitoka mama, baba, kijana na familia yake, we kufa leo uone kama kaka yako atabeba familia yako, ila wawe na hela uone. Kwa hiyo tusiwe kweli. Aziz Ki wazazi wake wametangulia mbele ya haki. Na leo nilikuwa naomba watu wengi tumuombee dua. Ukitaja mama yake tuseme Allahumma ighfir laha warhamha waskina fil janna. Mama yake ametangulia mbele ya haki.
Lakini kidini imekaaje? Maanake tunaona ameoa labda bila familia yake kutokuwepo.
Sasa wewe ndugu zake wamekuja. Wapo ndugu zake, sema nyinyi hamjui kwa sababu sisi tunakaa nao, ndugu zake wapo. Leo tuko na ndoa wapo.
Unasema kwamba umekaa nao.
Ndugu, nisikize, ndugu wapo na leo tumekaa nao. Sasa kinachokuja kitu gani? Uje katika familia, natakiwa kiongozi wa familia ndio apewe ridhaa. Huyo mnayemzungumza kasimama kama manager kamuibia kijana. Familia itamuelewa huyo mama?
Kwa hiyo ndugu umekaa nao wanasema nini?
Shehe, ukisema mama mlezi, hata mimi baba mlezi basi. Kwa sababu kusema yani kumtoa mtu kuja kuwa meneja, kupewa nafasi ya meneja, umeshakuwa mama mlezi. Wewe ni meneja na amekuja mtu kasaini mkataba umempiga hela. Haya, Azizi angeamua kuongea ulomfanyia kwenye mkataba wake wa mwanzo.
Nyinyi mngeweza hata kumpost yule mama? Kwa lazima to put some respect. Haya ni maamuzi ya mtu, kavuka miaka 18. Mtume Muhammad alikwambia mwanaume ukishafika na umri wa miaka 18 una maamuzi ya kuchagua, imma hadainau sabila imma shakira wa imma kafura. Inna hadainau, Mwenyezi Mungu amekuongoza katika njia afu anakuachia, ema ufuate ema usifuate. Sasa unataka afuate zina?
Hapana.
Afuate zina au afuate kheri? Kafuata kheri. Hapa hawezi kuingia sijui mama mlezi, sijui meneja, no one. Yeye aliangalia kiongozi, mama yake alimkabidhi nane wakati anatangulia mbele ya haki. Nane alimshika mkono. Yule ndio kapewa ridhaa na akatoa ridhaa, akamchagua Engineer Hersi, nenda kasimamia hili jambo. Kwamba kwa mzazi, ngoja wewe ukiwa mzazi, ngoja niwaulize waandishi, labda nyinyi mvalu. Hivi mzazi kabisa nina uchungu wa mtoto wangu, naweza nikamchamba mtu anasimamia ndoa alafu naweka alphabetically H fulani. Ule si utoto ule? Ni utoto. Eti Mwijaku M muongo, W wewe, I haiwezekani. Ule ni utoto. Kwa hiyo unaona kabisa huyu akili yake ni ndogo, analichambua jina la Hersi kitoto. Mtu ni ana heshima kubwa Afrika, Engineer Hersi. Juzi tukatoka kutambulishwa, imetoka kutambulishwa ofisi ambayo anakaa, unakwenda kumchambua kwa mambo ya kitoto. Tena jambo la kheri, mtu amefanya jambo la kheri unaleta utoto. Sawa, tungesema anafanya zinaa, tungekuwa kweli mwenyewe ningemshangaa Engineer Hersi, lakini anasimamia jambo la kheri, kapata baraka pale. Leo mnakaa mnataka mnampa ya time ya nini? Ni mwizi kamwibia Aziz Ki.
Lakini Mwijaku inasemekana kwamba Aziz Ki huko alipo naye alishakuwa na mke na ana mtoto pia. Huyo huyo wanasema tena dua zi.
Haijalishi yani awe naye asiwe naye, dini inamruhusu. Awe nao asiwe nao, mtoto wa Kiislamu usimuulize kuhusu kuwa na mke. Tumesuniwa hawa watatu na sheria yetu, mke mkubwa nimwambie akubali akatae, nikioa ni haki. Kwa hiyo hata awepo sawa, kama wewe mtangazaji umesema umemwona, sawa, awepo.
Sawa, Mwijaku, uliona ujumbe wa Diamond kwenda kwa Zuchu juzi kwenye Valentine?
Anapapatika papatika baada ya kuona Hamisa anaolewa. Ujumbe mzito hapo sote, mbona alikuwa mposti ampe ndoa mtoto wa watu. Ile ni kupapatika baada ya kuona kitu alichokifanya Hamisa ni kikubwa, lazima upapatike. Anatafuta pa kuemea wapi. Mji umebadilika. Ona jua limepungua. Juzi kulikuwa na jua, lakini toka Hamisa ameolewa jua limepungua.
Unahisi ndoa ya Hamisa imefanya jamaa sababu gani?
Lazima apapatike. Hakuna jipya atakayetupa. Waliokuwa wanamzodoa, waliokuwa wanamcheka leo wameheshimishwa. Mimi nawaambia all single mothers, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Usi lose hope, usiache kujipenda, usiache kumshukuru Mungu. One day yes. Leo Hamisa analala. Mfano hapa likitokea na kutokea, tutasema aliyekuwa mke wa, uitikieni.
Master Key.
Likitokea na kutokea tutasema aliyekuwa mke wa.
Master Key.
Tumeshapiga goti. Tayari kashaolewa, historia ishaandikwa. Lolote hata likitokea aliyekuwa mke wa,
Na cheti kapewa.
kwa raha kabisa ndugu zangu.
Mwijaku, harusi ya Mobetto kwa namna ambavyo imeanza kwenye mahali mpaka kwenye ndoa leo kuelekea katika sherehe, unaona inaweza ikafunika labda ya Jux ile ya Jux.
Sio inaweza hapo tu ishafunika. Ndio harusi iliyofuatiliwa Afrika Mashariki. Harusi iliyofuatiliwa Afrika Mashariki ndio ile. Nenda kwenye peji kubwa za Nigeria, kaangalie wanadiskasi mavazi aliyobadilisha Hamisa siku ya kuletea mahari. Afrika Mashariki inajadili ng'ombe, Nigeria inajadili kuhusu nguo, watu wanaanza kuijadili nguo nyekundu ile, mgongoni hapa ilibidi ibonyee, hapana, wengine wakasema ile ya pinki, kila mtu anajadili la kwake. Lakini magharibi wao wanajadili namna gani eneo lililotoholewa, lililochaguliwa kuwa lipo katikati ya jeshi, iweje jeshi imeruhusu tukio kubwa kutokea pale. Kwa kila mtu wamegawiwa kitu chake cha kujadili. Sisi huko Afrika Mashariki tunajadili ng'ombe kwa sababu akili zetu tunajua tunapoenda, tunawaza kula, tunajadili ng'ombe. Lakini wenzetu wa Nigeria wanajadili nguo, dress code. Alafu watu wa magharibi wanajadili namna gani uwanja wa jeshi umetumika kutohoa ndoa. Alafu uje huku kwa wenzetu ambao umetoka wanapigana pigana hapa katikati, wao wanajadili namna.
Rekodi hiyo.